Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa mjane wa marehemu, mama mzazi wa marehemu na watoto wa marehemu na ndugu wote, Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kaka yangu Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Arusha ndugu yetu Mongera, wajumbe wa kamati kuu mliopo na halmashauri kuu mliopo, waheshimiwa wabunge, viongozi wote na ndugu zangu wote waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa fursa hii ya kushiriki ibada hii nzuri ambayo imetupa fursa ya kujifunza mambo mengi, lakini hasa kutokana na maisha ya mzee wetu Zelote Steven Zolete. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake, lakini pia kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kwa niaba ya serikali nzima kwa ujumla zetu zote mbili. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki katika msiba huu toka kule Dar es Salaam, na kwa kweli hata tulipofika hapa leo ni mwendelezo wa ushiriki wake katika hatua hii ya mwisho ya kumsindikiza ndugu yetu Zelote Steven Zolete kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Rais ametuma wawakilishi wake, wako akina Mzee Lukuvi, Mzee Heri, wote hao ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais, lakini pia tumeambatana na katibu wa Mheshimiwa Rais yuko hapa. Kiujumla serikali tupo katika tukio hili, na nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwapa pole sana sana wanafamilia, mama na watoto, poleni sana. Katika muda niliokaa hapa nikiwa nasikiliza shuhuda mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mahubiri ya askofu na wasemaji mbalimbali waliotangulia kusema, utadhani anayezungumzwa na aliyelala hapa ni kama anazungumzwa askofu hivi, na mtu akiwa mbali hivi kama haoni kilichopo hapa anaweza kafikia anayezungumzwa si kwamba alikuwa polisi wa cheo cha constable aliyepanda cheo mpaka kuwa senior assistant commissioner wa jeshi la polisi na akashika nafasi mbalimbali katika jeshi la polisi. Utafikiri anayezungumzwa ni askofu hivi kwa yanayosemwa, lakini ni huyu aliyelala hapa ambaye alikuwa mkuu wa wilaya, huyu aliyelala hapa ambaye alikuwa mkuu wa mkoa, huyu aliyelala hapa ambaye amekuja kuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Ni vigumu kuwa na historia ya namna hii, na ni historia ya kipekee, na ndio maana nakubaliana na wengine waliosema huyu ni mtu wa ajabu, lakini mimi niseme ni mtu wa kipekee sana. Tunaona sura nyingi katika maisha yake, tunaona ni baba aliyelea watoto wenye mafanikio. Katika watoto wake wote huoni doa, wako mapilot, wako wanasheria. Huyu ni mtu taasisi, huyu ni mtu mzito sana aliyeacha kundi kubwa, lakini tunaambiwa pia amelea watu mbalimbali na wametoa shuhuda hapa. Watu hao ni wakubwa wenye hadhi kubwa na vyeo vikubwa, na pengine na mimi naomba nijiorodheshe katika kundi hilo, na mimi nililelewa naye. Ilikuwa ni juzi nikiwa Handeni, nikutana na mdogo wangu Saitoti, nikamwambia hunijui, lakini mimi ni mwanafamilia. Nilimweleza. Tulikuwa na muda mchache, hata hakuweza kuniambia kwamba baba anaumwa. Lakini kesho yake nilipoanza kumtafuta nikaambiwa ameenda Dar es Salaam, na baada ya muda nikaambiwa mzee amefariki. Kusema ukweli, mzee Zelote Steven Zolete, kwa mambo aliyoyafanya katika uhai wake, Kama angelikuwa ni mwandishi wa kitabu, ameandika kitabu ambacho kila mmoja wetu anapaswa kukisoma. Na kama angelikuwa ni msimuliaji wa hadithi, ameandika hadithi nzuri ambayo kila mmoja anapaswa kuisoma. Kwa kweli tumepata manufaa kwa maisha yake kama nchi, lakini kama mkoa wa Arusha, na shuhuda zimeendelea kusemwa juu ya upekee wake wa uongozi wa chama. Mtu aliyekuwa askari anakuwa kiongozi wa chama, anawazidi hata waliokulia ndani ya chama. Ni mambo ya kipekee sana. Kimsingi tuna kila sababu ya kuendeleza yale yote aliyoyaacha, na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na kwa niaba ya Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, kazi moja ambayo tunapaswa katika hatua hii sasa, wakati tunakwenda kumhifadhi ndugu yetu, ni kumwombea huko anakokwenda. Tumuombee sana ili Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na ailaze mahala pema peponi. Lakini la pili, tuwaombee sana wanafamilia. Familia hii kubwa iliyoachwa, mimi naiita familia taasisi, ni kazi kubwa aliyoifanya marehemu. Tuwaombee kwa sababu bila maombi wao peke yao hawawezi. Ni jukumu letu sisi. Na kwa familia niseme, ushuhuda huu wa watu hawa wengi namna hii ambao tumekutana hapa toka asubuhi ni ushuhuda tosha kwamba baba kwa kweli amemaliza mwendo wake vizuri na Mwenyezi Mungu roho yake ataipokea salama kabisa. Kwa akili ya kibinadamu, watu ndio ushuhuda mkubwa. Kila mmoja ananena lililo zuri kwake, na kwa hivyo msiba hapa umeisha. Msiba umeisha. Hapa tufurahie maisha yake, tujifunze maisha yake, tuige maisha yake. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa salamu hizo za serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.